Mr. Kelvin, kadri unavyozidi kuchelewa kutimiza hilo sharti ulilopewa ndivyo na matatizo mengine yanavyoibuka. Kama unaogopa au unasikia aibu kumwingilia binti yako kinyume cha maumbile, basi kunywa pombe ili iwe rahisi kwako kutimiza azma yako, lakini bila hivyo utapata majanga makubwa zaidi kuliko hata hayo yaliyokukuta. Basi Saidi aliposema hayo alikata simu. Hapo ndipo ilipokuwa mwisho katika sehemu yetu ya 4, na tunaendelea nayo katika sehemu yetu ya 5 ya ushuhuda huu ambao kijana huyu anasema kwamba alijiunga Freemason lakini akakosea masharti. Tumeweza kuona visa vingi ambavyo ameshakutana navyo. Sasa basi tuendelee mbele zaidi tuweze kuelewa mambo mengi sana kuhusiana na ushuhuda huu. Mtendo langu jina. Anaendelea kutuambia kwamba nikiwa nimebaki peke yangu, kichwa kilitaka kupasuka kwa mawazo. Nilijiuliza kuhusu ushauri wa Saidi wa kunitaka ninywe pombe ili kuondoa aibu ya kutimiza sharti nililokuwa limepewa la kumwingilia binti yangu kinyume cha maumbile mpaka afe. Nilijikuta nipo njia panda. Utata ulibaki pale ikitokea nimetimiza sharti hilo, alafu maiti ya Priska nitaipeleka wapi? Nikiwa katikati ya mawazo hayo, nikasikia kama kuna mtu ananinong'oneza masikioni mwangu. Mr. Kelvin, embu acha kupoteza muda kwa kuwaza pahala pa kuipeleka hiyo maiti ya binti yako. Hilo tuachie sisi, kwani hata maiti ya mkeo ulioiacha kwenye chumba cha madondocha tumeshaichukua. Kauli hiyo ndiyo ilinimaliza kabisa. Maswali yalirejea tena kichwani kwangu, na safari hii yalirejea kwa wingi kuliko hata mara ya kwanza. Nilijiuliza, hiyo maiti ya mke wangu wameichukuaje? Na kama wameichukua, wameipeleka wapi? Nilishindwa hata kupata jibu la moja kwa moja na nisingelipata kwa wakati huo. Nilirudi kwenye kile chumba cha madondocha ambapo ndiko nilikoiacha maiti ya mke wangu. Nilipofungua tu mlango na kuchungulia ndani, nusura nianguke chini kwa kile nilichokuwa nakiona mbele ya macho yangu. Nilifikicha macho yangu mara kadhaa kwa kutoyaamini. Pale ilipokuwa maiti ya mke wangu kulikuwa na pesa nyingi mno ambazo juu yake zilifunikwa na mifupa ambayo ilionekana kuwa bado mibichi kabisa. Nilichanganyikiwa sana, hususan kuhusu ile mifupa. Lakini nilipokumbuka kwamba muda mfupi uliopita nimeelezwa kuwa maiti ya mke wangu imekwisha chukuliwa, moyo ulitulia na kujipa ujasiri wa kuyaacha mambo kama yalivyo. Lakini kilichonishangaza zaidi, mtoto wangu Michael alikuwa akivuja damu masikioni, puani na udenda uliokuwa ukimchuruzika ulikuwa ni damu tupu. Hali yangu ilizidi kuwa tete, licha ya kwamba pesa zilizidi kuongezeka ndani ya kile chumba, lakini ndiyo kwanza matatizo yalizidi kupamba moto. Basi sikuona jinsi ya kuyakimbia zaidi ya kutimiza sharti nililopewa. Nilitoka mule ndani na kuelekea baa ya mtaa wa tatu kutoka pale nilipokuwa naishi. Kwa kweli sikuwa mnywaji wa pombe, lakini siku hiyo nilikunywa pombe kali mno ili niweze kutimiza azma yangu. Nilijua kitendo cha kumuua binti yangu kwa kumwingilia kinyume cha maumbile si jambo dogo kwa mtu mwenye akili timamu. Hivyo nilihitajika kujitoa akili ili iwe rahisi kufanya tendo hilo.
Nilikaa pale baa mpaka saa 4 za usiku, nikiendelea kunywa pombe kana kwamba nakunywa chai. Baada ya kujidhihirishia kuwa nimelewa kiasi cha kuweza kufanya kile nilichokuwa nimekikusudia, nilianza safari ya kurudi nyumbani. Dakika 7 baadaye nilikuwa nimefika nyumbani kwangu. Nilibisha hodi kama kawaida. Binti yangu Priska hakukawia kunifungulia. Basi alipofungua tu mlango pale pale nikamvaa na kumtupa juu ya kochi, tayari kwa kutimiza kile nilichokuwa nimekikusudia. Basi niliupenyeza mkono wangu katikati ya mapaja yake na kuishika nguo yake ya ndani. Priska alikurupuka kwa nguvu kama mbuzi aliyeponyoka mikononi mwa mchinjaji, kwa kuwa alikuwa amenizidi nguvu kutokana na kwamba nilikuwa nimelewa. Akafanikiwa kutoka nje na kukimbia. Ama kweli nilihisi kupaya baada ya kushindwa kutimiza azma yangu. Niliona hatari kubwa sana mbele yangu, kwani sikujua kwamba Priska atachukua maamuzi gani. Baada ya kufanikiwa kukimbia, nilijiuliza kama ikifika uamuzi wa kwenda polisi itakuwaje? Hata hivyo sikuwa na namna, nilibaki kusubiri kwamba je, nini ambacho kingejiri. Siku iliyofuata niliamka nikionekana kuwa mwingi wa mawazo. Niliketi eneo la garden ya nyumba yangu nikiwaza na kuwazua juu ya muendeleo wa maisha yangu. Wakati nikiwa nawaza, nilijikuta kama nazinduliwa na mtu vile. Macho yangu yalinyanyua na kutizama getini. Priska alikuwa amesimama hapo huku akiwa ameambatana na wanaume wawili ambao nilijua ni maafisa wa jeshi la polisi kutokana na jinsi walivyovaa. Polisi walivuka getini na kuanza kunifuata pale nilipokuwa nimeketi. Walitizama huko na huku kama vile walikuwa wanatafuta kitu. Nami sikuwakawiza. Niliwauliza kwamba niwasaidie nini. Mmoja kati yao akaanza kujitambulisha, sisi ni maafisa wa jeshi la polisi, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Nami nikauliza, kwani nimefanya nini? Mr. Kelvin, unakabiliwa na tuhuma za kujaribu kufanya jaribio la ubakaji. Kwa maelezo zaidi ni kituoni, si hapa, alisema yule askari huku akiwa amenikazia macho kwa msisitizo. Nami sikuwa mbishi, niliwaambia wasiwe na wasiwasi, kituoni tutaenda, ila wanipe nafasi na mimi nizungumze, baada ya hapo tutaenda kituoni. Wale askari wakaangaliana kana kwamba walikuwa wakifanya makubaliano kuwa ni vyema waniruhusu niongee ama la. Ndipo mmoja wao akasema, haya, ongea. Kabla sijafungua mdomo na kuongea, nilimwagiza Priska ndani akaniletee viatu vyangu. Basi nilifanya hivyo ili asisikie kile nilichokuwa nataka kukisema. Basi alipoondoka tu nikaruhusu mdomo wangu sasa kuweza kuongea. Afande, binafsi nakiri kwamba jaribio hilo nililifanya na sikulifanya kwa makusudi. Nilikuwa nimelewa, hivyo nawaombeni niwape milioni 2 kila mmoja ili muweze kunikingia kifua. Wale polisi walitulia kwa muda bila kusema lolote. Baadaye walinihakikishia kuwa yamekwisha na kunionya kuwa nisirudie tena kitendo hicho. Hata hivyo hawakutaka niwape pesa yao pale pale. Walinipa maelezo ya sehemu ambayo tungekutana ili niwape hiyo pesa. Priska aliporejea kutoka ndani, askari mmoja kati ya wale wawili alijidai kwamba kunikemea. Halafu uache kunywa pombe kali, siyo chai, zinaweza kukupelekea pabaya. Hili ndio onyo tunakupa, na una bahati hukufanya kitendo hicho ukiwa na akili timamu. Aliposema hayo alimgeukia Priska. Binti, Msamee baba yako, hakufanya kitendo hicho kwa makusudi, bali ni pombe. Sisi tunaondoka, endapo atarudia tena hatutajali ni pombe ama maji ama cha moto atakiona. Waliposema hayo wakaondoka. Basi huku nyuma nilibaki mimi na Priska tu. Priska akaelekea chumbani kwake na mimi nikabaki eneo lile la garden. Ghafla nikasikia sauti za pongezi kwa kupigiwa makofi, na waliokuwa wakifanya hivyo hawakuwa wanaonekana. Nilijawa na shauku kubwa ya kutaka kujua zile pongezi zinatokana na nini. Nikiwa bado nimepigwa na butwaa, ndipo nikaona kiumbe wa ajabu akiwa amesimama mbele yangu. Kiumbe yule alinipa dawa ya maji na kuniamuru ninywe. Nilipofanya tu hivyo, maumbile yangu yalisimama na kuongezeka mara mbili ya awali. Kisha akaniambia, umebakiza nusu saa tu, usipotimiza sharti letu yatakayo kukuta hakuna wa kumlaumu. Yule kiumbe aliposema hayo, basi akatoweka. Na hapo ndio mwisho katika sehemu yetu hii ya 5. Usikose sehemu ya 6 ili tuweze kutambua nini ambacho kiliendelea. Je, alifanikiwa kutimiza sharti ambalo alilopewa ama ilikuwaje? Mtendo langu jina, tukutane tena katika mwendelezo unaofuata. Bye bye.